Waheshimiwa Bunge, nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Deo Sanga, atafuatiwa na Mheshimiwa Stella Fiao. Mheshimiwa Priscus Tarimo ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nianze kwa kukushukuru kunipa nafasi na mimi niwe miongoni mwa wachangiaji. Katika kuchangia, kwanza nianze kwa kuunga mkono hotuba zote mbili, ya wakati wa kufunga bunge na wakati wa ufunguzi wa bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati bunge linaahirishwa au anahitimisha, na ndio kazi kubwa iliyofanywa na serikali ya CCM chini ya Magufuli jemedari, na ndio iliyofanya wabunge wengi turudi hapa ndani kwa kazi hiyo. Lakini vile vile katika ufunguzi, mwelekeo huu wa miaka mitano, naomba nichangie. Nianze na elimu. Tunapozungumzia elimu bila malipo, na ndio imefanya, Mheshimiwa Naibu Spika, watoto wetu wengi wapatikane katika maeneo yetu, watu ambao walikuwa wazazi wao hawawezi kuwapeleka watoto wetu. Na elimu bila malipo kwenye sekondari, tunasema msingi na sekondari. Ombi langu kwa bajeti inayokuja na rais wetu mpendwa, iwe isiwe elimu bila malipo ya sekondari kidato cha kwanza mpaka cha nne. Inatupa tabu hata sisi wabunge kule majimboni wakati fulani kusema iwe mpaka kidato cha sita, cha kwanza, cha nne mpaka cha sita. Tunadhani jambo hili linaweza kuwa ni zuri. Tuombe waziri mwenye dhamana katika bajeti ambayo inakuja, hebu tujipange vizuri, tumshauri serikali kupitia rais wetu kwamba elimu bila malipo iwe kidato cha tano mpaka cha sita, yani cha nne, cha kwanza mpaka cha sita. Tutakuwa tumekwenda vizuri. Wamechangia wabunge hapa juu ya mikopo, nilikuwa nafuatilia jana. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye mikopo hii kuna baadhi ya watu ambao watoto wetu hawa wanafadhiliwa na taasisi mbalimbali, na baadhi ya watu inapofika mahala yule mtu aidha ameshindwa kuendelea kumfadhili na kadhalika na nini, mtoto huyu ameperform vizuri kidato cha sita na kuendelea, anashindwa mkopo na baadaye anakuwa hana mahala pa kwenda, na kwa sababu wafadhili hawa wameshindwa na kadhalika. Na mimi na mifano hai mingi, watu wanavyokuja kwangu mbalimbali, wananchi, na najua na kwa wabunge wenzangu, ombi langu wapewe jamani, bila masharti, bila kujua alisoma wapi na kadhalika, maadamu ana vigezo vya kupata mkopo apewe bila masharti ya aina yoyote. Nikija kwenye suala la umeme, ndugu zangu, waziri muhusika huko hapa Kalimani, unajua penye kazi nzuri mtu amefanya lazima tukupongeze. Umefanya kazi nzuri sana. Ombi langu sasa kwenye jimbo langu, najua na kwa wenzangu, na asubuhi tumetoka kuongea kijiji cha Mutanga kule walianza kupeleka nguzo, wamesimama. Ombi Mheshimiwa Waziri, wananchi hao wapewe umeme kule Mtanga, kule pale pale Igangidung. Takume tusaidia na baadhi ya maeneo. Nitawasiliana na waheshimiwa madiwani baadhi ya vitongoji ambavyo leo umezungumzia kwamba ni lazima na venyewe sasa tulete ili waweze kupata umeme. Kwa hiyo nitawasiliana na madiwani ndani ya mwishoni mwa wiki hii, nitakukabidhi maeneo ambayo bado hayajapata umeme. Kwenye afya, kazi imefanyika ni nzuri sana ya kujenga vituo, zahanati na kadhalika na nini. Ombi langu kwenye jimbo langu la Makambako, la wananchi wanaonipenda sana, Na mimi nawapenda sana kwa dhati kabisa kabisa kabisa, na rais wao anampenda sana. Ombi langu, tumekuwa tukizungumzia habari ya X-ray na ultrasound. Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana huko hapa, hivi kweli mji wa Makambako ambao ndio korido ya kwenda Songea, kwenda Mbeya, kwenda wapi, ndio jiji kubwa, hivi hatuna X-ray? Na chumba cha X-ray tulishakijenga, kipo tayari. Tunaomba katika bajeti ambayo inakwenda nayo kwenda kwenye wizara nani, tunaomba tupate X-ray, itakuwa imetutendea haki katika mji wetu wa Makambako. Maji, Aweso yuko hapa, waziri wa maji yuko hapa. Aweso sawa tu. Nikuombe ndugu yangu waziri, mawaziri wote mnafanya kazi nzuri, mnaendana na kasi ya mwenyewe wote. Sasa mji wa Makambako ndio mji mkubwa katika miji yote kwa ukanda, ndio korido pale jamani, kwenda wapi kwenda wapi, kama nilivyosema. Ule mradi mkubwa ambao tunapata fedha kutoka mkopo nafuu kutoka serikali ya India, ni vizuri sasa katika miji 26 ile na mji wa Makambako upo. Utakapokuwa umesimama hapa utuambie ni lini mradi huo wa Makambako wa maji unaanza, ili nikawaambie wananchi wangu wa Makambako. Pamoja leo asubuhi umeniambia Machi, sasa useme hapo kwamba Machi hiyo, Machi ya mwakani, Machi ya mwaka huu. Barabara, nishukuru serikali kwa mji wangu wa Makambako tumepata hela za lami kilomita 3.5 mjini pale, tunashukuru sana serikali. Lakini wenzangu wameongelea chombo cha TARURA. Niombe kio kwenye bajeti hii tunayokwenda nayo tutakayeanza Machi, niombe tuongezewe fedha ili barabara zetu ziweze kupitika msimu wote. Kwa hiyo naomba sana. Lakini ndugu zangu, hapa kuna maboma mbalimbali ambayo yamejengwa ya madarasa, ya zahanati na kadhalika. Ombi langu wizara, hasa TAMISEMI, Jafo, hakikisha maboma haya yanaisha kwa kipindi hiki ambacho wananchi wamejenga pamoja na waheshimiwa madiwani pamoja na wabunge tuliomo humu ndani. Lakini la mwisho, si kwa umuhimu,
Muda umeisha Mheshimiwa. Kengele ya pili imeshagonga.
dakika moja, naibu spika, nikuombe dakika moja. Watu wameongelea hapa juu ya rais wetu kumuongezea aidha muda. Kuna watu wengine ni kama dhambi hivi kumuongezea. Ndugu zangu, mtu huyo amefanya kazi kubwa kwa miaka 5 iliyoisha na mipango ya miaka hii 5. Ombi langu hapa ndani, atake asitake, tumuongezee muda ili aweze kufanya kazi na mipango yake vizuri katika nchi hii kabisa, ili aweze kufanya kazi yake vizuri, ili mipango aliyoipanga iweze kukamilika. Atake asitake, tumlazimishe. Ndugu zangu, nilisema hapa kama mnakumbuka kipindi fulani kwamba China wamefanya hivyo na mahala pengine wamefanya hivyo. Si dhambi kwa mtu anayefanya vizuri. Hata nyinyi wabunge mliorudi, maana yake mlifanya vizuri, ndio maana watu walisema tena mrudi. Kwa hiyo si dhambi kumuongezea. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana, asante sana.
Waheshimiwa wabunge, nadhani msimamo wa rais sote tunaufahamu, lakini mbunge hazuiliwi kuzungumza kile anachoona kwamba naye anatoa mchango.